Rais wa Marekani Donald Trump anasema anakerwa na kauli za Volodymyr Zelensky kuhusu namna ya kutatuliwa kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema anasikitishwa na kauli za Zelensky kuhusu suala la maeneo. "Ninaelewana na Zelensky, lakini unajua sikubaliani na kile anachokifanya. Anakera kweli," anasema kwa ukali sana. "Sikubali. Hii ni vita ambayo haikupaswa kutokea, isingetokea," kiongozi huyo wa Marekani Bwana Donald Trump alisema akizungumzia mzozo wa Ukraine. "Nilitatizwa kidogo na ukweli kwamba Zelensky alikuwa akisema lazima nipate kibali cha kikatiba. Ninamaanisha ana kibali cha kuingia vitani na kuua kila mtu, lakini anahitaji idhini ya kubadilishana ardhi kwa sababu kutakuwa na ubadilishanaji wa ardhi unaoendelea, Donald Trump alisema akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kile ambacho anakiona kwa kiongozi huyo wa Ukraine. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema hatatambua uamuzi utakaochukuliwa katika mkutano wa kilele wa Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump, mkutano ambao utafanyika Alaska bila ushiriki wake Bwana Zelensky. Anasema Zelensky, "Haiwezekani kuzungumza kuhusu Ukraine bila mimi mwenyewe na hakuna mtu atakayetambua hilo. Ndiyo maana mazungumzo haya yanaweza kuwa muhimu kwa wimbo wao na nchi mbili, Urusi na Marekani, lakini hawawezi kuamua chochote kuhusu Ukraine bila sisi wenyewe. Natumai rais wa Marekani anaelewa hilo na kutilia maanani," mkuu wa serikali ya Kiev alisema katika kongamano. Mnamo Agasti 8, Trump alitangaza kwamba anatazamia kukutana na Putin huko Alaska mnamo Agasti 15. Mipango ya mazungumzo haya imethibitishwa na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov, na kulingana na yeye, viongozi hao watajikita katika kujadili chaguzi za kufikia suluhu ya muda mrefu katika mzozo wa Ukraine. Ikulu ya Kremlin inatarajia mkutano ujao kati ya Putin na Trump utafanyika katika eneo la Urusi, Ushakov anaeleza. Lakini kutokana na kauli za rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kumemfanya rais wa Marekani Donald Trump kuona kwamba kiongozi huyo ni kiongozi ambaye bado anatamani watu wake kuuawa kutokana na mashambulizi ya Warusi. Mkutano kati ya Donald Trump na Vladimir Putin umepangwa kufanyika Ijumaa katika kambi ya pamoja ya kijeshi ya Elmendorf Richardson, kituo cha pamoja cha jeshi la wanahewa la Marekani na jeshi huko Anchorage, Alaska. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la CNN. Kulingana na mtandao huo, Marekani ilikabiliwa na changamoto kubwa katika kupata mahala pa kufanyia mkutano huo. Vyanzo vinasema ikulu ya Marekani ilitarajia kuepuka kufanya mkutano kwenye kituo cha kijeshi cha Marekani, lakini kituo cha pamoja cha Elmendorf Richardson hatimaye kilithibitisha kuwa eneo pekee linalokidhi mahitaji yote. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusii tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani kupitia hapa hapa The World News.